Okay.
Mzee Korongo kama ambavyo wengi wameongea hapa, ni mzee ambaye tumeishi naye vizuri sana.
Naam, tumekutana na Hashim Kambi kwenye msiba wa Hamis Korongo na of course hii ni siku yake ya kuweza kumuaga na tunafahamu kwamba kesho atasafirishwa kuelekea pale Morogoro.
Alikuwa ni mcheshi na alikuwa ndo mtu wa kutushauri sana sisi kama vijana wake,
Baba, kwanza shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
na mimi nikiwa jirani yake wa karibu sana,
Nzuri, pole sana na msiba.
Asante, tupeane pole sote.
ni mtu ambaye nilimtegemea sana kama kaka yangu, na alikuwa ni zaidi ya rafiki, yeye alikuwa ni ndugu
Naam. Nataka kufahamu umepokeaje msiba na taarifa uliipata ukiwa wapi?
Hata cha kusema sina, kwa sababu ni majonzi, ni uchungu.
yangu. Na sisi wote hapa ambavyo tumeishi naye, yani tumesikitika sana kwa msiba ambao tumeupata huu.
Tangu siku ambayo nisikia Korongo anaumwa, nikampigia simu tukaongea, akasema sio sana kaka, usio na wasiwasi, nitapona.
Kwa hiyo naomba kutoa shukrani kwa nyinyi wote ambayo mmekimbilia hapa kutusaidia katika huu msiba.
Kaacha. Siku ya pili yake wenzangu ndo akaja kiniambia kumwangalia, nikampigia asubuhi, ndo akaniambia kaka, tumbo linaniuma sana. Nikamwambia leo kama naibu kamwangeni, kama inawezekana muhamisheni hapo.
Kuja kwenu tumeona uwepesi hata wa huu mzigo ambao tumeubeba.
Kweli wakamwisha kumpeleka Mwananyamala.
Tuliona kwetu ungekuwa mzito sana, lakini kuja kwenu tumepata uwepesi.
Unaona? Wakati Mwananyamala siku ya kwanza, siku ya pili nikapiga simu kaka kidogo anaendelea vizuri, lakini anatakiwa kufanyia operation kesho.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuja kwenu.
Nikamwambia Mungu utapona kakaangu.
Karibuni sana nyote.
Baada ya pale nikaa nataka kupiga simu na sita, lakini napata taarifa kwamba ameshamishwa karudi nyumbani.
MC.
Jana asubuhi nikapata taarifa kwamba Korongo amerudishwa tena hospitali.
Asante sana, asante sana mzee wangu kwa salamu kwa niaba ya familia ya majirani.
Nikajua hali sio nzuri. Masaa matatu baadaye ndo napata taarifa kwamba amefariki. Kwa kweli ni uchungu, kwa sababu Korongo alikuwa kama ndugu yangu.
Asante.
Mimi ndio nilikuwa namtania sana, kwa sababu nimeishi naye katika maisha mengi sana. Katika filamu nyingi tulicheza Morogoro mimi na yeye. Kwa hiyo tulikuwa na hadithi nyingi sana. Mpaka kuna utani tulikuwa tunatania, nikamwambia Korongo wewe, tukichaguliwa tutalala chumba kimoja.
Naomba wasanii wote tusogee huku eneo hili la hapa.
Anasema wewe usilale chumba na wewe, wewe maruni mkubwa usilale chumba na wewe.
Tungepita kwa hivi ingekuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo tulikuwa tunataniana sana.
Mama zangu, poleni sana.
Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa akija nyumbani ana masikitiko yake moja kwamba Hashim, wewe msanii mkubwa, kwa nini mpaka leo uko hivi?
Tungesogea hivi, wengi wako huku.
Hujiulizi kwa nini mko naye mnai? Anasema tukae tuongee tujue natokaje hapa. Alikuwa mtu wa namna hiyo.
Namuona Stara Thomas, asante.
Alikuwa na uchungu wa maisha ya mtu au ya ndugu yake.
Natambua uwepo wako.
Na
Naam. Na kuna story imetolewa hapa katika wasifu wake kwamba mlikutana Yanga na wewe mwenyewe umezungumza. Tungepata kidogo ilikuwaje mpaka mkacheza wote Yanga na alikuwa ni mchezaji wa aina gani wakati anacheza mpira?
Tambua uwepo wako. Nimekuona Lamata, dada Koleta, tunatambua uwepo wako, asante.
mimi ni mkuta, unajua tulikuwa vijana. Mimi nimechukua kutoka Morogoro Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kufika pale nikakuta wachezaji wengi, akiwemo captain wangu ambaye nilipokea Bwana Ramadhani Mwinda ambaye sasa hivi yuko Greece. Kwa mmoja kati ya wachezaji walikuwa mle ndani, vijana wengi na nini wale wa hapa Dar es Salaam, Korongo alikuwemo na alikuwa anacheza nafasi ya goalkeeper.
Tusogee kule mbele zaidi kwenye nyumba kule, kuna sehemu kule za kukaa. Weka tu kiti, mtasikika wote.
Hakwenda mbali sana, sijui ilikuwaje akaacha, sijui maumivu nini, lakini alikuwa ni goalkeeper mzuri, na kwa sababu ana height ile ya urefu ile, alikuwa kipa mzuri sana. Kwa hiyo namkumbuka sana wakati huo. Mpaka tukaja kupoteana, mimi nikaendelea nanga mpaka nakuja kuumia goti, ndio tunakuja kukutana tena kwenye usanii wa maigizo.
Nimekuona dada Devota, asante. Tambua uwepo wako. Asha Boko,
Naam, naam.
Na pengine movie gani ambayo mliwahi kuicheza pamoja unaikumbuka na utaikumbuka daima?
Nyingi nyingi. Tulicheza sana movie ambayo inaitwa Sanda Nyeusi, ambayo tumecheza Morogoro, yeye akiwa kama mlinzi. Ambayo mwanangu mmoja alitokea akamuua ndugu yake. Kwa sababu yeye akagundua, kwa sababu aliitwa kwenda kumsaidia yule bibi kuhusu gari yake, kumbe alikuwa ametia maiti kwenye buti, akaigundua yeye.
karibuni sana. Natambua uwepo wako.
Wakaanza kufuatilia.
Ndombago Misayo, dada Tea, nimekuona hapo.
Juzi miezi mitatu iliyopita tulikuwa Karatu, tumeigiza filamu moja.
Mama yangu Natasha, tumekuona, karibu sana.
Miezi baada ya wiki mbili tena tukawote nani Bukoba, mimi na yeye tumeigiza tena pamoja.
Tumekuona dada Shamsa Fodi, karibuni. Sogea kwa huku.
Na ndio pale nilipogundua ni mtu mwenye ushauri mzuri sana.
Wasanii mlioko huko, njoni huku huku.
Hata kwenye shida alikuwa anatoa moyo, hii tutafanikiwa, hii tutafanikiwa, kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu. Alikuwa imamu wa msikiti, kwa hiyo alikuwa anajua sana dua.
Mama yangu Dotinata, mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Ubungo,
Naam, naam, naam.
Pole sana na msiba.
Haya, asante sana.
karibu sana, tunatambua uwepo.
Asante.